Hakuna unachoweza kusema unakipata kwenye maisha yako kwa kubahatisha. Kila kitu unachopata kwenye maisha yako ni matokeo ya msingi ambao umekuwa wewe ukijiwekea. Kwa hiyo kama umejiwekea misingi mibovu, basi tegemea matokeo mabovu pia. Basi leo nimekuandalia misingi 10 ya fedha, maisha na mafanikio, na kama utaifuatilia vizuri, niamini mimi, mafanikio lazima utayaona kwa kupata matokeo sahihi. Karibu sana kwenye Success Path. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza hapa, basi subscribe kwenye channel hii, lakini pia unaweza kucomment, ukalike na kushare content kwa watu wengine ambao unajua utawasaidia, kwa sababu elimu hii sisi tunaitoa bure tu hapa. Kwa hiyo karibu, karibu sana. Sasa moja kwa moja niende katika misingi ya fedha, maisha na mafanikio ambayo nimeiandaa leo tuijadili kwa pamoja, lakini tusiishie tu kuijadili, tuifanyie kazi. Moja, kipato unachokipata si sawa na utajiri. Sio kile unachokipata ndio kinakufanya uwe tajiri, bali kile unachowekeza ndicho kitakachofanya uwe tajiri. Kosa kubwa wanalofanya watu wengi ni kuweka akiba na kuitumia kwenye mambo ambayo hayana uwezo wa kuwasaidia kufanikiwa. Nafikiri unawahi kumbuka hata kuna baadhi ya content niliwahi kusema kwamba tofauti kubwa kati ya tajiri na maskini, matajiri wanachokipata wana invest, maskini wanachokipata wana save, wanaweka akiba. Sio tatizo kuweka akiba, mwisho wa hiyo akiba inaenda wapi? Mwisho wa akiba badala kwenda kwenye investment, kuifanya labda biashara fulani au kuingiza kwenye mradi fulani, pesa ile unakuta inaenda kununua gari labda ya kutembelea au kufanya tu vitu vingine starehe na nini. Kwa hiyo nini point ya kusave pesa hiyo? Namba 2, utafiti unaonyesha kuwa ni 2% tu ya watu ambao wanaweza kufikisha umri wa miaka 65, naongelea uzee, huku wakiwa financially free, yani wakiwa huru kifedha. Asilimia kubwa inayobaki wanabaki wakiwa na maisha magumu sana na ya kuteseka. Sasa hutakiwi kuwa miongoni mwa kundi la wanaoteseka, na ndio maana mambo haya tunayaongea leo mapema. Badilika sana sasa kwa kuanza kuwekeza, anza kufanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, lakini kwa kutumia akili sana pia. Work hard, yes, but work smart too. 3, utajiri haujengwi kwa siku moja. Utajiri unajengwa kwa idadi ya miaka. Unatakiwa kuwa mtulivu sana hasa pale unapoamua kujenga utajiri wako. Hutakiwi kuwa na papara. Tulia, weka mipango na utafanikiwa. Ila kama unataka utajiri wa siku moja, basi elewa kabisa kwamba itakuwa ngumu sana wewe kufanikiwa. Halali mtu na kipara kesho akaamka na afro, haiwezekani. Unatakiwa kuwa na mipango ya muda mrefu, madhubuti na uifanyie kazi kikamilifu. 4, uchaguzi unao wewe kwenye maisha. Kupanda na kusubiri mavuno au kuwa ombaomba kipindi cha mavuno kikifika ambapo wenzio watakuwa wameshavuna tayari. Wale walioweza kuvumilia hali na kuamua kupanda kipindi kile ulichokuwa wewe unacheza wakati wenzio wakipanda. Kwa uchaguzi ni wako. Uje kuwa mmoja ya wanaovuna wakati wa mavuno au uwe ombaomba wakati wa mavuno ya wenzio. Maana yake nyingine, uwe mtu wa kusherehekea au kutazama mafanikio ya wenzio. Pia hii inaweza ikakuhusu sana wewe ambaye unakaa kwenye TV na kuangalia TV muda mrefu sana. Wakaa watazama television muda mrefu, tafsiri yake hapo kwangu mimi ni kwamba umeamua kukaa kupoteza muda wako. Muda ni sawasawa na maisha. Kwa hiyo umekaa kupoteza maisha yako ukitazama watu wengine wanaishi ndoto zao. Keeping up with the Kardashians. Keep on. 5, unachotakiwa kujiuliza, je, ukipewa nafasi ya kuishi miaka 90, utakuwa na pesa za kukuwezesha kuishi kwa miaka hiyo yote au utakuwa ukitegemea msaada kwa watoto wako na watu wengine? Tafakari sana kuhusu hili, na kama utaona hutajiweza, basi weka utani pembeni na ongeza juhudi katika kazi. Jiwekee malengo na mchakato maalum. 6, moja kati ya kitu cha kushtua sana katika maisha ya siku hizi ni kwamba watu wengi sana, karibu wote, yani utasikia wanasema wana mikopo sehemu, kuna pesa wanarudisha sehemu. Sasa katika kusoma kwangu na kufuatilia vitu vingi sana, tunashauriwa sana tujiepushe kuwa watu wa kukopa pesa na kuanza kuishi katika kipindi kirefu tukiwa tunatakiwa kurejesha hizo pesa. Lakini tunatakiwa tujaribu kuwa na malengo ya sisi ndio tuwe tunakopesha pesa, ili katika kipindi fulani basi watu waturejeshee hizo pesa. Somo la hapa ni kwamba kujiepusha na tabia ya kupenda kukopa pesa mara nyingi. Okay, kuna nyakati ambazo unaweza kuwa kwamba unahitaji kweli mkopo ili uweze kuboost au kusaidia biashara fulani au kuinvest sehemu. Lakini mimi nimeshaona mtu anakopa pesa ili anunue gari la kutembelea. Kwa hivyo ndio vitu vya kuangalia na kuepuka kabisa. 7, hakuna haja ya kulalamika sana. Katika maisha unatakiwa ujifunze kuwa na bidii, kufanya kazi kwa bidii mpaka ukaelewa namna gani unaweza kuongeza kipato ulichonacho hata kikawa mara 5 mpaka 6 zaidi ya mwanzo. Labda nikwambie, hauhitaji kupata mshahara mkubwa sana.
Unachotakiwa ni kujifunza jinsi gani unaweza kukuza kipato unachopata na kikawa kikubwa kwa kuingiza katika biashara mbalimbali au miradi mbalimbali, na ukafanikiwa kuikuza pesa yako kwa asilimia kadhaa katika kipindi fulani cha muda. 8. Ikiwa leo maisha yako ya uzeeni yataishia kwenye umaskini, sio swala la kumlaumu Mungu. Unatakiwa kujilaumu wewe mwenyewe kwa kushindwa kwako kufanya uchaguzi sahihi wa kupanda katika kipindi cha kupanda ili uje kuwa mvunaji katika kipindi cha kuvuna. Bill Gates aliwahi kusema, "To be born poor in a poor family is not your fault, but for you to die poor is your fault." Akimaanisha kuzaliwa maskini katika familia maskini sio kosa lako, lakini kama wewe utakufa maskini basi hilo ni kosa lako, kwa sababu katika kipindi cha maisha yako mambo mengi sana ungeweza kubadilisha na kuyapanga sawasawa. Tofauti ya muda iliyopo kati yako na watu wenye mafanikio makubwa ni masaa 24 yale yale. Tofauti ipo kwenye kila mmoja anatumiaje muda huo. Kwa ndio maana masomo kama haya yanakuwepo. Na je, unapoyasikia unachukua hatua gani? Au unaishia kusikiliza tu na kusema da, somo zuri sana la leo? 9. Mkakati wa kuwekeza katika maisha unatakiwa uwe sehemu ya utaratibu wa yule ambaye anahitaji kuwa na mafanikio katika kipindi kirefu zaidi kwenye maisha. Lakini ili uweze kufanikisha hili, ni lazima uchunge matumizi yako ya pesa kwa kuhakikisha kwamba kila kipato unachopata, pesa inakwenda kwenye kitu sahihi. Kwani kwa kufanya hivyo utaiona pesa yako kwamba inatosha, inakidhi, na unaweza pia ukawekeza au ukaweka akiba kidogo kwa ajili ya kuwekeza kwenye biashara au mradi fulani. Kwa hiyo unapojiwekea kwamba asilimia fulani kila mwezi nitaitunza kwa ajili ya mradi au biashara fulani, basi hakikisha kila mwezi unaweka kiasi hicho bila kujali kitu gani kimetokea katika mwezi huo. Ukiwa na mentality ya aina hii utafika mbali sana. 10. Ukitaka kujenga utajiri wako na ufike mbali kimafanikio, amua kujenga utajiri wako kama kobe. Chukulia kama hizo ni mbio za muda mrefu. Kwa hiyo usikurupuke kujenga utajiri wako, kwani utakwama sehemu. Daima jenga misingi kwanza kabla hujaanza kufikiria juu patakuwaje. Mfano wa nyumba, lazima ianze na msingi tena uliothabiti, then nyumba inaweza ikadumu miaka mingi. Usiwe na tabia ya kujenga nyumba kwenye lami, kwamba unaanza kuinua jengo sehemu tu. Naam, ni matumaini yangu kwamba kila mtu atakuwa amejifunza sehemu kitu fulani katika mambo haya 10 ambayo nimeshare. Sasa elimu ndio iko hivi, waisikia sehemu au wapata kuisoma sehemu, lakini mabadiliko yatakayotokea kwako ni mpaka pale utakapoamua kuiweka elimu hiyo katika vitendo, kwamba kile ulichojifunza sasa ukiingize katika practice na ujaribu au uanze kukitumia kufanya kazi fulani, ndipo unaweza kuona matokeo au mabadiliko katika maisha yako. Najifunza vitu vingi sana kila siku. Kwa hiyo kufundisha kwangu pia ni moja ya njia ya mimi kujifunza zaidi, kwa sababu unapofundisha kile kitu kinakaa zaidi. Kwa hiyo pia faraja yangu ni kuona kwamba watu kweli wanayatumia haya, ili niweze kusikia kesi za kishuhuda baadaye. Watu wanakuja kuniambia kwamba bro, kutokana na somo fulani kweli nimeweza kubadilisha ikatokea hiki na hiki. Basi nakushukuru sana. Hakikisha una subscribe kama ni mgeni, share kwa mtu mwingine ujumbe huu, share link ili aweze kujifunza zaidi, comment, like, na kwa kile ulichokielewa basi kamfundishe mtu mwingine. Kwa pamoja, let's go. Each one teach one.